Katibu mtendaji amezungumza masuala ya ulinzi hapa wa waandishi wa habari. Kwa kweli ulinzi na heshima ya waandishi wa habari bado iko ndogo kwa Zanzibar. Sasa kama huheshimiki, kama huna ulinzi, huwezi ukawa comfortably unaandika hizi habari, ni ngumu. Sisi tulizungumza na waandishi wa habari, kwa mfano 2020 kuna waandishi wa habari wawili walituripotia kwamba kuna mmoja kwa mfano alisema alikuwepo yuko kwenye kituo cha kupiga kura, tayari kura zimeshapigwa na afisa returning officer yule alikuwa wanakuja sasa kutoa takwimu za upigaji kura pale kituoni. Basi anasema yeye akaambiwa aondoke,